Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kukaribisha kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Ninajua uko tayari mwanafunzi, na moyo wako umeuandaa kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema na sisi jioni ya leo. Mwambie rafiki yako na ndugu yako, karibu sana kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Na mimi huwa nasema sio kujifunza tu, kujifunza kupigana mpaka kupata ushindi. Mungu akutunze mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, ambaye ni mwaminifu wa kuvifuatilia vipindi hivi. Mwambie jirani na rafiki kwamba Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana yuko tayari kusema na wewe, yuko tayari kusema na sisi. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa rehema na neema kubwa. Karibu Bwana useme nasi kwa jina la Yesu. Amen. Karibu mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri kabisa ambao Bwana amekuwa anaendelea kusema nasi. Ijue milango inayotoa na kuingiza vitu kwako, au inayoingiza vitu kwa ajili yako. Kuna vitu vinapita, vinagusa maisha yako. Kuna milango inayovipitisha, lakini kuna vitu ambavyo Ibilisi anakunyang'anya, anavitoa kwenye mikono yako, anavipoteza na kukunyang'anya na kukuacha mtupu. Pia kuna milango inayotumika kutoa vitu vyako, kuondoa vitu vyako, kuondoa mbaraka, kuondoa amani, kuondoa uzima wa kimwili, kuondoa uzima wa rohoni. Kuna milango inayotumika. Ngoja nikwambie, tazungumza kwa undani sana nitakapokuwa nazungumza aina ya milango, lakini nataka niseme hivi: kila kitu kinachomtokea mwanadamu au kinachofanyika kwa ajili ya mwanadamu kina mlango uliotumika kukipitisha hicho kitu. Kinyume cha hapo haiwezekani. Lakini nimesema kwamba mwanadamu ni mlango. Hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kinachoweza kutembea na yeye, kikawa na ushirika na yeye, kikawa karibu na yeye, kikawa sehemu ya maisha yake bila hakiwezi kuingia bila kupiga hodi. Na mwanadamu ni lango, ndio lazima afungue, au anaweza kukataa asifungue. Lakini nataka niseme hivi, mwanadamu ni lango, mwanadamu ni mlango. Unaweza ukaruhusu vitu vikaingia, au unaweza kuzuia visiingie kwenye maisha yako. Hakuna kitu kinachoweza kumwandama mwanadamu kikashikilia maisha yake, kikasababisha huzuni au furaha, kikasababisha hasara au faida, kama hakuna mlango. Lazima kila kitu ujue kina mlango. Na ndio maana unaona Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye na yeye pamoja nami. Maana yake nini? Unaweza ukafunga na unaweza ukafungua. Oh, glory to God. Yesu Kristo alisema neno la ajabu sana. Alisema hivi, kila kitu mtakacho kifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, na kila mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hii ina maana kwamba mwanadamu ni mlango. Sikiliza, nilikuwa nimesema kwenye kipindi kilichopita kwamba wakati mwingine milango inaweza kuwa tu ni mtu, kwa sababu unajua, anasema katika kitabu cha Yeremia, Ezekiel 22:30, anasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, sikuona. Nilitaka kuiponya nchi, sikuona. Lakini ukisoma pale juu utagundua kwamba kuna watu waliokuwa wamesababisha shida katika maisha kipindi kile cha kina Ezekiel. Wamefungulia mateso na shida. Hasa nataka mtu pia atakayesimama hapo kwenye mlango ili kuzuia. Anasema hakuona mtu, kwa hiyo hakuweza kuiponya nchi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaandama maisha yako. Kuna mambo ambayo umeyafungulia we mlango, lakini kuna mambo ambayo pia watu wengine wanaohusu, walio karibu na maisha yako wamefungua mlango. Watu wanaokuhusu, watu ambao ni wakaribu na wewe, wanaweza kuwa wamefungua mlango.
Lakini kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe umefungua mlango ukayakaribisha yakaingia kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, iko milango nitakufundisha, iko milango aina kama tatu na nitaisema baadaye. Lakini nataka niseme hivi juu ya mlango unaohusu watu uliowakaribisha mwenyewe. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nilikuwa nimesoma kitabu cha, nitaanzia pale Yona sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 12. Kuna watu ambao wewe binafsi unaweza ukawa umewasogeza karibu na wewe, na au watu walijichanganya na familia yenu, watu walijihusisha na familia yenu, wakawa mlango wa kuleta mateso makali na mambo magumu ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Unaweza kawa ulifungulia mlango kupitia rafiki uliyemwamini sana, aidha kijana mwenzako, rafiki yako ambaye ulikuwa naye kule shuleni, na huyo amekuwa sababu ya wewe mpaka leo unateseka. Yaani yeye amekuwa mlango wa kusababisha shida zote hizo ambazo unazipitia kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu hiki. Inawezekana kabisa Mungu wakati mwingine akawa anataka kumuondoa mtu fulani karibu na wewe, lakini ukajisikia maumivu makali sana, nafsi yako ikaumia sana, lakini kumbe Mungu anajua huyo mtu ni mlango mkubwa wa kupata shida nyingi kwenye maisha yako. Ni mlango mkubwa unaomfungulia Ibilisi kukushambulia kila wakati. Sasa unajua Mungu ni roho na mambo ya rohoni yanajulikana kwa namna ya rohoni. Sasa wakati wewe hujui nini kimesababisha mgombane na rafiki yako na ndugu yako, mpambane, mgombane, muwe na vita mpaka mnatawanyika, wewe usijue ukafikiri ni mapepo, ni mashetani. No, wakati mwingine ni Mungu. Sasa unajua lazima tujifunze kumsikiliza Mungu na kuwa na ufahamu mkubwa juu ya machafuko yoyote yale yanayotokea kwenye maisha yetu. Unaweza ukakuta unasikitika na kuumia kwa sababu kuna hali imetokea pitia watu walio karibu na wewe, na hiyo hali ikasababisha mabadiliko ya namna ya kuishi kati ya wewe na wale watu. Lakini unajua katika hali ya kawaida kibinadamu unaweza kubaki na maumivu na uchungu, ukabaki umejeruhiwa. Sasa nitakuja nizungumze juu ya mlango wa nafsi baadaye, halafu wakati naendelea na somo hili, sababu kuna mlango wa nafsi. Sasa unajua ukabaki wewe nafsi yako imejeruhika, ukabaki unanungunika, ukabaki unasikitika muda mrefu, unasononeka. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Samueli alikuwa anampenda sana Sauli. Siku moja Sauli alipokosana na Mungu, Mungu akamwambia nimeulalua ufalme wake. Na Biblia inasema kwamba Samueli lile tendo halikumbariki, moyo wake uliumia sana, moyo wake ukawa na shida sana. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu alimwambia kitu cha ajabu sana. Ngoja nikuonyeshe hapa. Na mimi leo sijui kwa nini nasikia niseme maneno haya. Na Mungu anisaidie niongee kama ambavyo Mungu anataka niongee kwa ajili ya mwanafunzi wangu wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kuna mambo ambayo wakati mwingine Mungu ananishinikiza niseme na wewe kwa ajili ya maisha yako sasa na kesho, kwa sababu ndivyo Mungu alivyopanga. Kuna maisha leo na kuna maisha kesho. Mambo haya yanayokufundisha yanaweza yasiwe na faida kwako leo, lakini yakakufaa kesho. Kesho yako inayahitaji haya maneno ambayo ninakufundisha, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sasa leo yako inaweza isiwe na macho ya kuona thamani ya kile ambacho leo hii Mungu anasema na wewe, lakini sikia, kesho yako inayatamani sana maneno haya ambayo ingependa iyapokee leo, iyasikie leo, iendelee kuyapata leo, ili kesho yake maneno haya yawe ushindi wa kile ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nisikilize vizuri, nipe mawazo yako, nipe akili zako, nipe na moyo wako. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura ile ya 16 mstari ya kwanza na wa pili anasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nisikilize vizuri. Mungu anaangalia mtu mwingine ambaye anamfaa kwenye nafasi ile. Lakini Samueli bado alikuwa ana uchungu sana. Samueli alikuwa anaendelea na maombolezo. Alikuwa na msiba kwa ajili ya Sauli, mfalme wa Israeli. Mungu akamwambia, sikiliza Samueli, utamlilia Sauli hata lini?
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli, wewe ni nani? Mimi nimemkataa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Samueli alikuwa anamwangalia Sauli kama mtu muhimu katika taifa, na Mungu alikuwa amesema naye kwa habari ya kumpaka mafuta. Lakini sikiliza, Mungu alishaona kwamba Sauli hafai kuambatana na Samueli katika huduma ya Samueli ya kinabii. Anataka kumuinua mfalme mwingine ambaye atachukua nafasi ya Sauli, ili ikiwa Samueli yuko hai basi atatembea na huyu ambaye watakwenda kufanya kitu muhimu sana cha Mungu kwenye maisha yao. Watakwenda kusimama na kufanya mambo mengi mema kwa ajili ya Mungu wao. Sasa unajua hili lilikuwa ni fumbo la moyo wa Mungu, ilikuwa ni siri ya Mungu katika moyo wake. Samueli hakujua hiki kitu. Aliendelea kumuombolezea Sauli na kulia na kuhuzunika na kubaki kwenye matanga kwa ajili ya Sauli. Mungu anamwambia no, mimi nimemtoa. Sikiliza nikwambie, inawezekana una majonzi, una huzuni, maumivu makali moyoni mwako. Inawezekana una huzuni kubwa kwa ajili ya mchumba yule ambaye mlikuwa mnadhania mtafunga ndoa, lakini ghafla ukashangaa amebadilika na mkagombana mkaachana. Ghafla ukasikia ameoa, ghafla ukasikia ameolewa. Na leo hii wewe una maumivu, unasema yule alikuwa ndio mke wangu. Sikiliza nikwambie, kusudi la Mungu hakuna anaweza kulizuia. Mpango wa Mungu hakuna anaweza kubatilisha. Mkono wa Mungu hakuna anaweza kugeuza. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Yamkini kweli nitakubaliana, kuna mambo mengine ambayo ibilisi huwa anasababisha, Mungu hahusiki, lakini si kila kinachotokea ni mapepo. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa unalilia watu ambao Mungu alikuwa ameona ni hatari kwenye maisha yako ya kesho, akaamua kuwaondoa kwa staili ambayo wewe kibinadamu ni maumivu kwenye moyo wako. Lakini sikiliza nikwambie, wakati mwingine unaweza ukawa hujui madhara ambayo walisababisha kwenye maisha yako na matunda yake unayaishi leo, unayatumikia leo, lakini kwa sababu akili yako haina matunda, unaona ni kama umepoteza mtu muhimu sana. Lakini sikiliza nikwambie, mtu muhimu aliyetoka kwa Mungu hawezi kupotea hata siku moja. Sasa sikiliza, unaweza kusema mchungaji namna gani anasema hivi? Ngoja nikwambie, nasema na nitakuthibitishia. Unaweza kung'ang'ania watu ambao ni wao ndio chanzo cha mateso yako. Unaweza kushikilia watu katika maisha yako, kumbe wao ndio chanzo cha kufilisika kwako, kwa sababu hukuchagua pamoja na Mungu. Ulijitwalia mwenyewe, ukatwaa nyoka, ukatwaa joka, likameza vitu vyako. Sasa unajua joka linataka kuondoka na Mungu anataka kuliondoa. Umekuwa unalia miaka mingi kwa sababu kumbe hujui unamlilia nyoka, unataka kumfuata kwenye shimo lake. Hatimaye ukirudia atakumeza. Utapotea kabisa. Nazungumza milango. Nazungumza milango. Milango inaweza kuingiza vitu kwako na milango inaweza kutoa vitu kwako. Nazungumza milango. Leo nazungumza milango inayotokana na mtu wa karibu na wewe. Nimekuwa nikifanya huduma muda mrefu katika umri wangu mdogo, lakini nimeanza muda mrefu kidogo nikiwa bado kijana mdogo. Nimegundua matatizo mengi yanayotesa watu hapa duniani. Wote karibu 90% ya wale niliowahudumia, ninagundua shida zao zimetokana na watu wa karibu na wao. Kati mingine zimetokana na ukoo wao, ndugu, baba, wazee, babu, ndio wamesababisha shida ambayo leo hii wanaipitia. Na kubaliana na Maombolezo sura ile ya 5. Anasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, sisi tunatumikia matunda ya uovu wao. Ngoja nikufundishe kitu. Kwa hiyo mara nyingi nimegundua shida nyingi zinazotesa wanadamu, unagundua zimetokana na mtu. Wengine walikwenda kwa waganga wakapewa vitu ambavyo vyenyewe viliruhusu nguvu za giza kuingia kwenye maisha yako na kushambulia maisha yao maeneo mbalimbali. Sasa huyo ni mtu amefunga mlango, alikuchanja chale, akakupakaza vitu, akawa naimba, anaita mashetani, ananuiza damu yako na hiyo madawa yake, akiyakabidhi mashetani kuambatana na wewe na kushughulika na wewe, kutesa maisha yako na kunyang'anya vitu vyako. Lakini wewe hukujua kwa nini. Nia yako ilikuwa ni kwenda kutafuta msaada, upate msaada, uvuke hapo. Lakini sikia, nia ya yule uliyemwendea haikuwa hiyo nia ulio nayo wewe. Kinyume cha hapo ni kwamba yeye akafanyika kuwa lango la mateso endelevu, ambayo wakati mwingine hayana sura ya mateso yale yaliyokupeleka, lakini yamebadilishwa rangi tu. Wewe ulikwenda ukiwa na rangi ya kijani, umebadilishiwa rangi, ukarudishiwa vitu hivyo hivyo, lakini vina rangi nyekundu. Wewe hukufahamu, ukadhani Ni kitu ambacho kinatokea labda sijui kwa sababu ipi, lakini ukifuatilia kuna mlango ambao ni mtu ambaye ulijisogeza kwake au alijisogeza kwako, halafu baadaye akasababisha shida ambazo leo hii zinakutesa kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, nimeomba na mabinti na vijana wazuri, mabinti hasa mara nyingi sana nimeomba, ghafla unashangaa unakuta yule binti kuna nguo zilipotea, kumbe rafiki yake wa karibu na yeye alichukua nguo za ndani, halafu akaenda kumfunga maeneo mbalimbali katika maisha, na mpaka sasa anateseka. Mwingine alikuwa kila akipata mchumba anakwenda kumwambia rafiki yake, kila akimwambia rafiki yake uchumba unavunjika. Hakujua kwa nini unavunjika, kumbe alikuwa anamwambia mtu ambaye ni hatari kwake, lakini amevaa sura ya rafiki, amevaa vazi la rafiki, ndani ni mbwa mwitu, ndani ni joka linalosubiri kila kinachozaliwa limeze kwenye maisha ya huyu mtu. Sikiliza nikwambie kitu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13, Biblia inasema kwamba Lutu na Ibrahimu na Sara, watu watatu, walitoka Uru wa Ukaldayo, na Ibrahimu alikuwa ndio kiongozi aliyekuwa amewachukua mkewe na huyu kijana anayeitwa Lutu. Katika Mwanzo sura ya 13 Biblia inasema kwamba katika safari yao ukatokea ugomvi, na huu ugomvi ukasababisha ifike mahali sasa Mungu aseme na Ibrahimu. Kulitokea kitu ambacho hawakutegemea kama familia, kama ndugu. Sikiliza sura ya 13 kitabu cha Mwanzo, mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka ule wa 7, mpaka ule wa 11, sorry. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho. Mwisho anasema na Lutu pamoja naye. Kwa nini anamweka mwisho, anamtenga? Anasema mpaka kusini, walitoka mpaka kwenda kusini. Nisikilize vizuri mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Lutu alisafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Ibrahimu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu, sisi ni ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto takwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume takwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hapa Lutu alipoambiwa kwamba ukienda kushoto nitakwenda kulia, ukienda kulia nitakwenda kushoto, ghafla Lutu hakusikitika wala hakutaka mjadala, akanyanyua macho yake akaona lile bonde lote la Yordani, bonde lenye majani mazuri na mabichi kwa ajili ya mifugo yao. Biblia inasema akaweka mkataba wa kwamba mimi hili lote nalichukua, usikanyage kwangu. Ibrahimu hakushindana kwa hilo, alikubaliana na hilo. Lakini kumbuka, kama amechukua bonde lote linalosifiwa kama bustani, bonde lenye majani na maji mengi, lote amechukua. Abraham maana yake alibaki kwenye ukame. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi ambao wakati mwingine wanashirikiana na rafiki zao kufungua makampuni au kufungua biashara ya pamoja. Matokeo inatokea ile biashara inafilisika, lakini ghafla mwenzake amekuwa tajiri upande wa pili, amewekeza nje ya hapo. Alikuwa anafikiri wanawekeza hapa wote, kumbe mwenzake ana njia nyingine pia. Anachukua hapa fedha na mali ghafi, anapeleka sehemu pembeni kujihifadhia, na anaweka wafanyakazi wake kule pembeni. Mnafilisika kampuni hii, kumbe mwenzake alishakuwa na kampuni nyingine nzuri yenye fedha nyingi, lakini mtaji alitoa hapa hapa, na baada ya kutawanyika wewe unabaki maskini, yeye anabaki kuwa tajiri, tena anatamani ya kuajiri wewe mfanyakazi wake.
Acha kiburi, nenda kaajiriwe. Ngoja nikwambie, si unatakiwa kula njaa yako tu ikupeleke, wala usione aibu. Ndivyo dunia ilivyo kwa watu ambao hawana macho ya rohoni ya kuona nani sahihi kwake. Wanafunzi wa Vita Si Yako Vita na Bwana. Wazee walikosea, wakajiunganisha na watu ambao walikuwa na roho chafu, wakasababisha sisi familia tuwe kwenye shida mpaka kesho. Ingawa wao hawapo, lakini walituingiza mahali ambapo wao walihusika kama lango la kutuingiza kwenye hayo maeneo ambayo sisi tulifundishwa kutoka kwao. Wakati sisi hatujajua mema na mabaya, tulipelekwa tukaunganishwa na watu ambao si sahihi na vitu ambavyo si sahihi. Wazazi wakiwa wametumika na rafiki zao waliokuwa na waamini, wamekuwa mlango wa sisi kuishi maisha ambayo tunaishi leo ya mateso na kilio katika maisha yetu. Mpendwa, ninaposema maneno haya nasikia uchungu sana. Ningependa kila mmoja aanze kutafakari. Achana na mambo ya kale, yamekwisha, sasa ni mapya. Ngoja nikufundishe. Na kufundisha vitu hivi katika Biblia, wala sitoi katika kichwa changu mwenyewe. Ngoja nikwambie Biblia inasemaje. Ngoja nikufundishe hiki kitu. Baada ya kutengana Ibrahimu na Lutu, nini kilitokea? Nini kilitokea? Mstari ule wa 14 mpaka 17, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Haionyeshi mahali pengine tena wakati wanaendelea na msuguano na Lutu kama Mungu aliongea na Ibrahim. Hakuna mahali aliongea, alinyamaza kimya kwa kipindi hicho. Sasa sikiliza, wametengana sasa. Hapa ndipo anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame toka hapo ulipo, pande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionaye nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kitu cha ajabu, kwa neema ya Mungu, Mungu anaanza kurudisha hapa. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema baada ya kutengana Mungu aanza kusema na wewe. Maana yake kuna kipindi ambacho alipita katika ukimya. Ibrahimu alikaa katika ukimya, tembea bila kusikia sauti ya Mungu anasema nini. Siku ametengana na Lutu, Biblia inasema Mungu akasogea akasema naye. Yamkini wakati mwingine Mungu hapati uhuru na wewe kwa sababu una rafiki asiyekuwa sahihi, na huyo rafiki amekuwa anasababisha wewe usisikie sauti ya Mungu. Amekuwa sababu ya wewe usisikie mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Amekuwa sababu ya wewe kupitia magumu unayopitia leo. Amekuwa sababu ya wewe kuwa na magonjwa yasiyopona. Kila ukipona yanarudi kwa sababu adui yuko hapo karibu kwenye miguu yako. Pendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Yamkini Mungu amekuwa hasemi na wewe, lakini umekuwa huna ufahamu wa kujua kwa nini. Wakati mwingine Ibilisi anaweza kuonyesha vitu ambavyo si vyenyewe, ukadhani ndio vyenyewe, ukashikilia, ukaanza kupambana na hivyo vitu, huku unapoteza muda, hakuna matokeo. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Nimetumwa na Mungu aliye hai kuja kusema na kanisa la Tanzania. Nimetumwa na Mungu aliye hai kusema na kanisa la Afrika. Mungu anasema na mimi kwa ajili yenu. Ngoja nikwambie kitu. Wewe unaweza ukawa unalia kwa ajili ya watu ambao Mungu anataka watoe kwako. Unaweza ukawa umeweka matanga kama Sauli, wakati kumbe Sauli Mungu ameshaamua asiwepo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita na Bwana. Ngoja nikwambie kitu hiki. Nakumbuka nilikueleza habari ya Yona kwenye kitabu cha Yona sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka 12. Tunaona hawa watu ambao walikuwa wanakwenda Tarshishi. Kati Yona anamkimbia Mungu ambaye alimwambia nenda ukahubiri Kanaani, ukahubiri kule kwa Wafilisti. Sikiliza, Ibrahimu anatufundisha, lakini Yona naye anatufundisha. Hakwenda Ninawi, alidhamia kwenda Tarshishi. Lakini sikiliza, shida ilianza alipoingia kwenye boti inayokwenda Tarshishi. Baada ya kwenda Ninawi, yeye kwenda Tarshishi. Biblia inasema Yona akajiunganisha na manahodha wa meli na wasafiri wengine wa meli wanaokwenda Tarshishi. Lakini ili asibainike, akaenda kushuka chini kule kwenye setri ya chini, kwenye lile tumbo la meli kule chini. Lakini upepo uliendelea kuvuma na mawimbi makali, bahari imechafuka, maji yanaruka mpaka kupita chombo, alafu yanatumbukia, yanashuka kule ndani, yanamtafuta Yona. Biblia inasema watu waliendelea kupiga makasia na kupambana na hiyo hali. Ghafla wakaona wamechoka, wameishiwa nguvu, wakasema jamani, hapana, hii hali sio ya kawaida. Kwa nini? Sema haya mawimbi sio ya kawaida. Kuna mtu mmoja alishituka pale akasema, unasemaje? Akasema, naona kuna hali sio ya kawaida. Hebu tuangalie kuna shida gani. Hebu tukusanye wote hapa tupige kura. Shida hii inatupata kwa sababu ya nani?
Biblia inasema akapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakasema, ndugu, una nini wewe umetutesa namna hii? Tukufanye nini? Kwanza wewe ni nani? Sema mimi ni Mwebrania, mcha Mungu, mcha Bwana, na hapa namkimbia Bwana. Nilikuwa niende Ninawi, leo naona nikapumzike kule. Hey, kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anawaachia achia tu, hata tukienda tukahubiri anawaachia achia tu, hata tukisema kwamba tunataka ifanyike kitu fulani, yeye anawaachia achia. Sisi tumeamua sitakwenda kuhubiri, acha wateketee, acha wachomwe. Unajua waliposikia habari hii akasema, kwa nini umetutenda hivi? Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Okay, ngoja nikwambie. Sasa unajua walipouliza shauri na Mungu amewajibu, sikiliza, ikawajibu wakalazimika walipate jibu kupitia wao. Wakamwambia, okay, tukufanye nini ili bahari itulie? Lakini kumbuka kipindi hicho wametupa mizigo, shehena yote ya chakula, vitu vyote wametupa. Umepoteza vitu vingi kwa sababu ya rafiki ambaye kwanza huyo rafiki ni mlango wa wewe kuwa maskini, ni mlango wa wewe kuwa na shida hizo, ni mlango wa wewe kupita kwenye mapito unayopitia. Wamepita kwenye msukosuko hawa watu, si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Yona. Na wakati wameshamgundua wakatamani waendelee kumsaidia avuke, lakini hakuna. Mungu akasema ngoja niwakomeshe. Akaleta mawimbi makali kuliko, akasema ndugu, sasa sikiliza, tuambie tukufanyeje? Sasa ha? Nitumbukize tu baharini, alafu kila kitu kitatulia hapa. Wakamshika, tunafanyaje? Bwana, tumejitahidi kuokoa, haiwezekani Bwana, kuliko kutuua wote. Shuka huko mpaka chini kwenye maji. Oh, glory to God. Sikia nikwambie, ikawa shwari. Jifunze kuwaachilia watu ambao Mungu anataka kuwatoa kwako. Jifunze kufuatilia pia milango ambayo ilifunguliwa na watu ambao wanatuhusu kwenye maisha yetu. Huko nyuma wako bibi, mashangazi, baba wakubwa wapo. Kuna vitu ambavyo wakitulia wanagundua kwamba ni mlango wa shida tunazopitia kwenye maisha yetu. Wanajua kwa sababu inawezekana ukiuliza ni wao pia walihusika kufanya kitu ambacho kimekuwa gereza kwako. Hey, mpendwa mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni Bwana. Ngoja nikwambie kitu kizuri sana hiki. Umeshikilia watu ambao unapaswa uachie. Umeshikilia watu ambao Mungu anataka kuwatoa. Wewe umeng'ang'ana, umeshikilia maisha yao. Na shida inakupata. Unapitia hapo. Na una haki ya kupita hapo. Kwa sababu gani? Hakuna kumpiga chenga Mungu ambako wanadamu wanaweza kumpiga chenga asimpate. Hey, sikiliza. Lazima ujifunze kuwa na nani na nani hutaki kuwa naye. Jifunze kuchagua marafiki na si kwa macho ya nyama. Sikiliza, zama, tulia, ujue nani wa karibu na kwa nini yuko karibu na wewe, kwa nini yupo hapo, faida yake ni nini hapo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, nisikilize vizuri. Mungu ni mzuri sana. Kitabu cha Matendo kinasema hivi. Ngoja nikufundishe hiki kitu, lakini ngoja tusome kwanza Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yohana 9:1 mpaka 7. Biblia inasema hivi, mstari kwanza wa kwanza: hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Walijua kwamba nani aliyefanya kosa linalogharimu maisha ya huyu ndugu yetu mpaka amekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Mama alikuwa na shida, ndiyo sababu ya yeye mtoto kupata shida, au yeye mwenyewe mtoto ilikuwaje? Lakini alikuwa bado mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Wanasema ni nani? Wanamuuliza Yesu ni nani? Maana tunajua hakuna shida inaweza ikaingia kwenye maisha ya mtu bila kuwepo na mlango wa mtu fulani amehusika kupitisha hiyo shida inaingia kwenye maisha ya mtu. Kwa sasa ni nani hapa aliyefanya jambo lolote lile ambalo ndio mlango unafanya huyu kijana awe kipofu? Yesu anawaambia huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kumbe mlango ni kazi ya Mungu. Mungu anataka afanye jambo litakalowafanya wazazi wakubali, wazazi wahusike, wachukue jukumu, wachukue hatua kwa ajili ya kushughulika na kile walichokifanya ambacho kilisababisha shida kwenye maisha ya mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kitabu cha Matendo sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 6. Matendo ya Mitume sura ile ya 28. Kitabu hiki kizuri sana. Sura ya 28 inazungumza kitu kizuri sana. Mimi najifunza kitu hapa. Anasema hivi: tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moshi, akazongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimuachi kuishi. Hiyo huyu mtu anasema huyu ana mambo fulani ambayo yanasababisha apate shida kama hii, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhania kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Allah! Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita. Huyu mtu Biblia inasema kwamba alipokuwa anakusanya kuni, nyoka akamzongazonga, alimng'ata. Wao wakasubiri waone itakuwaje, anadondoka dakika chache zijazo, anaona anaendelea shughuli zake, anadunda, piga kasi kama kawaida. Hao wakasema huyu ni Mungu. Ngoja nikwambie kitu hiki, si kwamba alikuwa ni Mungu. Roho za namna hii, mashetani wanaweza kufanya vitu kama hivi, lakini lazima wapate mlango. Sasa hawa wanasema huyu mlango unaosema mpaka amepona baharini, meli imekwisha kabisa, nyinyi mmepona kupitia vimbaombao vya merikebu iliyovunjika vunjika. Leo yeye anafika na ng'ambo mpaka hapa, anavuka na kupitia huo ubao, na yuko salama na wenzake. Yeye anakwenda kukusanya kuni, ile vita ya baharini imeisha, anakwenda kuokota kuni, nyoka na mgonga tena, inakuaje? Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Kuna mambo ambayo yanatesa maisha yako, lakini mlango ni wanadamu. Ulijiunganisha au uliunganishwa na wanadamu fulani, wakawa shida kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna watu ambao wanapata shida tu kwa sababu mlango ni vitovu vyao. Walipokuwa vitovu vimedondoka, walichukua akapeleka kwa bibi, bibi naye akapeleka mahali maalum, akaenda kusemea maneno, akakabidhi maisha ya watoto kwa mashetani, kitu ambacho ni kibaya. Ngoja nikwambie mwanafunzi wa Vita Si Yako. Zaburi, mtunga Zaburi alisema mambo makubwa sana. Zaburi sura ya 41 mstari wa 9. Zaburi 41 mstari wa 9 anasema hivi: msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Mtu niliyekuwa na mheshimu, tunakula pamoja, tunafanya huduma pamoja, tuna shughuli pamoja, anasema hivi, amekula na tonge langu. Ha, ngoja niseme. Anasema hivi, ameinua kisigino, ponda. Maana yake amemuumiza. Yamkini umehangaika muda mrefu, unatafuta na wachawi, utafuta na nini. Hapana, kuna mlango ambao Ibilisi anautumia, linatoka hili, kesho linaingia hili, linatoka hili, kesho linaingia hili. Nikwambie mwana wa Mungu aliye hai, unapaswa kuwa makini na watu ambao wako karibu na wewe. Zaburi sura ile ya 55. Kuna jambo hapa anasema kwenye Zaburi 55 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, sio ng'ombe na sio mtu wa kawaida, rafiki yangu, si rafiki tu niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri kamili, shauri tamu, na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Haleluya. Hapa unaona anasema huyo adui, kama angekuwa adui ningevumilia, ningenyamaza. Lakini hapana, ni wewe rafiki yangu, mtu wa karibu na mimi, karibu sana, tulijuana mno, tuliaminiana, tulipeana shauri kamili. Wow, umeinuka na kuinua kisigino juu yangu, umekwenda kinyume na mimi. Hayupo wa kunisaidia mahali napita, lakini wewe umekuwa sababu ya mapito nayopitia. Anasema ali anayetukana si kitu, ningeondoka tu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni Bwana, nisikilize, nipe masikio yako. Wapo watu ambao Mungu amekuletea kwa ajili ya wakati fulani tu, na huu wakati ukifika, ukiisha, wanatakiwa waondoke. Na wakati atakapokuwa umewang'ang'ania, wameishi kwa wakati ambao sio wenyewe, kipindi ambacho wakati wao umepita, hao watu watakuwa mwiba kwako na mateso makali kwenye maisha yako. Lakini unawezaje sasa kujua kwamba huyu majira yake yamefika? Kuna viashiria Mungu anaweza kuachia ukiwa vizuri na Mungu na utamuondoa. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Huyu anasema kama angekuwa adui yangu ni yule anayetukana, sema si ningevumilia, ningenyamaza kimya, ningeondoka. Lakini ni huyu tunayejuana sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita. Samueli ya pili sura ile ya 15 mstari wa 12 anasemaje? Samueli ya pili sura ile ya 15 mstari wa 12 anasema hivi: Absalomu naye akatuma kumuita Ahitofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo. Alipokuwa akitoa dhabihu, fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Sikiliza sasa, ngoja nikwambie kitu, mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Ahitofeli huyu anayezungumzwa alikuwa ndiye rafiki yake mkubwa wa mfalme Daudi. Kila vita ikitokea alikuwa ndio wa kuulizwa, na Biblia inasema kwamba kipindi kile yuko hai Ahitofeli na Absalomu yuko hai, alipokuwa anaongea anasema ni kama sauti ya Mungu amesema. Kwa akabaki katika urafiki, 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 urafiki kati ya Daudi na huyu Ahitofeli. Imefika sasa Absalomu ameasi na Ahitofeli akaona kuna ushindi fulani anakwenda kuishinda huyu Absalomu. Akamwacha Daudi akajiunganisha. Kipindi kigumu sana ambacho ni hatari sana, kipindi ambacho Daudi anamhitaji sana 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 Ahitofeli, lakini Ahitofeli ndio sasa wakati huyu anaona ni vema kuondoka. Kitu cha ajabu sana, kinaumiza sana. Imewahi kukutokea na wewe pindi ambacho umefika mahali unamtegemea mtu fulani kwamba kuna jambo naliona mbele na kwenda kufunguka, yeye atasimama kuwa msaada kwako. Ghafla huyo huyo anarudi tena, anaondoka, alafu anaenda kujiunga na maadui zako, anaanza kuishi nao na anafanya vitu pamoja nao. Kitu cha ajabu sana, kinauma. Ngoja nikufundisha wanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Nafurahi sana kujifunza maneno haya katika maisha yangu, kwa sababu mbele yangu yanaweza kuja kuwa msaada. Biblia inasema kwamba Ahitofeli akawa upande wa Absalomu na fitina yao ikawa na nguvu kuliko kawaida, na watu wengi wakamgeukia Absalomu. Daudi amekwenda na kijeshi chake kidogo. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Haleluya. Sura ile ya 17 Samueli ya pili, kuna kitu anakiongea hapa. Mstari kwanza wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: zaidi ya haya Ahitofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu huu. Umeona kitu hicho? Anasema niache nimfuate. Wewe Absalomu unacheza cheza. Ngoja mimi nifanye kweli ndio ujue kwamba mimi ni Ahitofeli. Niache mimi nimfuatilie huyu. Sasa unajua anayeongea maneno haya ni rafiki, ni mtu wa karibu. Sasa unajua yeye anakuwa ni mlango wa mauti ili kwenda kumuua rafiki yake. Ngoja nikufundishe hiki. Sifundishe hofu na kufundisha usiwe careless. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe careful, kwa sababu adui anayeweza kufungua mlango wa mashambulizi anaweza kuwa mtu wa hapo jirani, na usijue mapema kwa sababu ya kile kivuli ambacho kimemfunika, kile kivuli la umoja ambao umepeana. Unaweza kusigundue, unajua, unaweza kujua ni kawaida, lakini kumbe kuna shida. Sikiliza, anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walioko pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Maana yake nitamuua peke yake. Rafiki yako huyo. Anasema na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kama kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Niachie niende kwa Daudi nikakamate, nimalize kazi huu, malize usumbufu huu. Ni rafiki wa karibu, ni rafiki ambaye alikuwa amemfanya kama ndugu, mtu ambaye alikuwa anamshirikisha kila kitu. Leo amegeuka anasema nitamuua peke yake. Ninauma sana. Lakini pia inatufundisha nini mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana? Nataka kukufikirisha kwamba inawezekana unapata shida kubwa inakutesa, lakini macho yako yanaangalia majirani tu wanaokuzunguka ambao kila mtu anaendelea na shughuli zake. Usitupie jicho kwa karibu kwenye ukoo, kwa undani sana, kwa maswali na majibu, na Mungu afungue milango haraka ili Mungu afanye muujiza huo. Ngoja nikufundishe kitu. Kuna kipindi ambacho na sisi tunapitia Lakini pia sisi tunaweza kuwa ndio sababu ya mlango wenyewe. Ndio. Nilisema hivi, mwanadamu ni mlango. Hakuna kitu kinaweza kuingia duniani kikaishi duniani bila kibali cha mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Na unajua wanaweza kukukimbia wakati wewe unawahitaji sana. Usijikwae. Usijikwae. Wanaweza wakafika mahali fulani, wewe unataka watoke, wao wanasema sisi ndio tumefika, hatutoki. Usivunjike moyo, rudi kwenye magoti, rudi kule chini, rudi, piga magoti, mwambie Mungu, tafadhali naomba nipate siri inayohusu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ngoja nipakue hapa. Anasema hivi, shauri hili lilikuwa jema machoni pa Absalomu na machoni pa wazee wote wa Israeli. Walijua yes, tutampata sasa. Nataka kusema kitu gani? Hakuna shida yoyote ambayo inaweza kumtesa mwanadamu hapa duniani ambayo haina mlango. Kabla hujaanza kushughulika na tatizo, kabla hujafikia kukata tamaa, tamani sana kujua mlango unaopitisha hivi vitu ambavyo unapambana navyo. Hata kama kuna mume anasumbua au mwanamke anasumbua kwenye ndoa, usikimbilie kuona uovu na ubaya anaofanya. Hebu rudi nyuma kwenye shida, ametoka wapi na nini kilifanyika, kama yuko salama. Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu anatufundisha wazi kwamba adui sio lazima wewe mbali, adui anaweza kuwa hapa. Glory to God. Sikia, nataka kusema kitu gani? Nataka kupevusha ufahamu wako na akili zako zikae sawa, ili uweze kuwa na mawazo mapana ya kuweza kutafuta sababu na chanzo cha shida ambayo inakutesa, kwa sababu huko ndiko kwenye majibu ya kuwaondoa mashetani, magonjwa na kila kitu. Huko ndiko kuna siri. Na Mungu akusaidie. Wanafunzi wa vita si yako, vita na Bwana. Wakati mwingine naongea vitu vingine vinaonekana kama vigumu, lakini haviambatani na dini yoyote, havina ushirika na dini yoyote. Mungu amenituma niseme haya nayo yasema, na mtaendelea kusema, lakini kushinda ni lazima. Maumivu tu hayo unayopitia, kushinda ni lazima. Imewezekana umeteseka muda mrefu kwa sababu hukuuona mlango, na mimi nimekuletea milango, utachambua wa kwako, utaibuka, utasimama na utakuvusha mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka. Kwani Yesu alisema nini? Hebu tumwangalie Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 10, na ninaelekea mwisho mwisho. Nataka tujifunze kitu hiki vizuri, ikae sawa sawa. Biblia inasema hivi, Mathayo 10. Nasoma mistari michache hapa. Mathayo 10. Nianze na mstari ule wa 34 mpaka 38. Mstari wa 34 anasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Sikiliza vizuri. Kwa maana nimekuja kufitinisha mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nyumbani haina maana ya lile jengo waishi mle ndani. Ni watu walio karibu na wewe, watu waliohusika na wewe ukiwa mtoto mchanga wakikubeba kwenye mikono yao, wale ambao walikuwa na uwezo wa kutamka neno likawa kwenye maisha yako, likavuruga maisha yako au likaleta baraka. Anasema hivi, adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake, sio baba na mama tu. Wa nyumbani mwako anaweza kuwa mfanyakazi, anaweza kuwa house girl, house boy, anaweza kuwa mfanyakazi yoyote yule katika shughuli yoyote. Anaweza kuwa lango la mashambulizi kwenye maisha, anaweza kuwa lango la mashambulizi kwenye shughuli mbalimbali. Halafu anaanza kusema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Maana unajua nini? Huyu hawezi kuuliza habari yote juu ya Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu anasema ukimpenda baba au nani kuliko mimi, anasema wewe unastahili. Kwa nini? Anaweza akawa mtu wa karibu ndiye sababu ya wewe kukutenga na Mungu, kukunyima nafasi ya kutafuta uso wa Mungu, kukuzuilia kufanya mambo ya Mungu. Na kwa sababu wewe ulikuwa lango la kuleta baraka kwenye nyumba, na umepata kikwazo na kipingamizi cha namna hiyo kutoka kwa watu wa kwako. Nataka niseme hivi, inawezekana kabisa kuna kusudi la Mungu, lakini pia inawezekana kwamba majira yale ya kwenda na kufanya shughuli bado. Lakini sikiliza anachozungumza sana hapa, mtu asichukue nafasi kubwa kwenye maisha yako badala ya Mungu. Anasema kwa nini? Kwa sababu adui ya mtu ni wa nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu anaweza kuwa sababu ya kuwaleta shida hata kwenye mambo ya sirini ya rohoni. Sikiliza, anasema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataiangamiza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Anasemaje huyu? Anasema kwamba yeye alipokuja hakuleta patanisho tu, lakini alileta upanga. Anasema adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake, ndiye adui yake. Kwa hiyo kama ni adui, manake yeye huyo ndiye anaweza kusababisha ufilisiki, anaweza kusababisha upate shida mbalimbali kwenye maisha yako. Lazima kuwa makini na watu. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza ukawa unapata shida na watu wakadhani kwamba huna imani, wakadhani kwamba hujaokoka vizuri. Ni kwamba wamefika ukomo wa fikra zao, ukomo wa fahamu wao juu ya neno la Mungu umefika mwisho, lazima waseme wewe ni dhaifu, lakini kumbe sio, si kweli. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hapa anaonyesha, Yesu anaonyesha kwamba adui wa nyumbani anaweza kuwa na nafasi kubwa kuliko adui wa nje, kwa sababu adui wa ndani hufanya kazi ndani, hutengeneza vita yake ndani kwa ndani, kwa sababu hana upenyo mwingine. Kwa hiyo anakuwa ni mbaya kwa sababu yuko hapa ndani, yuko kule shambani, yuko kwa baba, yuko kwa shangazi. Inawezekana, sikiliza nifundishe kitu muhimu sana hiki. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, inawezekana ulikuwa umevunjika moyo sana, unaona hakuna namna nyingine unaweza ukapata upenyo ukapita kwenye kitanzi hiki ambacho kimetegwa mbele yako. Mungu akusaidie, usikate tamaa. Na Mungu anajaribu kuleta njia nyingi za kukufundisha uweze kujua namna ya kupigana pande zote, maana kwa Mungu wetu katika neno lake hakuna siri iliyofichwa. Mungu ameweka wazi kila kitu. Mungu ametoa kibali kumkaribia yeye na kumtumikia yeye, lakini lazima tujue kuna wale ambao watajiunganisha na sisi, kuna wale ambao watatuletea shida kwenye maisha yetu. Ngoja nikufundishe, nikukumbushe mambo fulani. Ukisoma vizuri, umetulia kitabu cha Kutoka, wakati Israeli wanatoka katika Misri, Biblia inasema kuna kundi la watu ambao si Wayahudi walisonga, walichangamana nao wakaondoka. Lakini sikia nikwambie, shetani alitengeneza watu ambao wangekuwa karibu na hawa Israeli ambao wamekimbia kutoka Misri, na alijua akiwapata wakiwa karibu anaweza kusababisha kitu kikubwa kwenye maisha ya huyu. Basi sikiliza nikwambie, akajisogeza ndugu, akajisogeza ndugu, sogeza marafiki. Hey, sikiliza, marafiki kadiri wanavyoendelea kusogea, marafiki wanavyoendelea kuwa karibu na wewe, ndivyo ambavyo wao wanakuwa rahisi kujua mahali gani wewe wanaweza kukupiga kirahisi na wakakuweza. Na ukumbuke, kila kufanikiwa huwa kunawasogeza watu karibu. Na Mungu akutunze, Mungu akubariki. Mwanafunzi wa vita si yako, vita nayo. Sasa sikiliza, somo letu litaendelea kwenye kipindi kinachofuata, na Mungu akusaidie wewe ambaye unafuatilia vipindi hivi uweze kufuatilia kwa mtiririko. Ninaendelea na kufundisha. Sasa kwenye kipindi kitakachofuata nitakuja nizungumze aina ya milango, lakini nataka nizungumze kitu hiki kwamba hebu angalia nani wamekuzunguka kule kazini, nani amekuzunguka kule nyumbani, nani amekuzunguka kwenye biashara zako. Umewahi kufanya utafiti? Umewahi kujua kwamba hapo ni mahali ukikosea unaweza kupata shida? Mungu amekufundisha kupitia kinywa changu. Mwanadamu anaweza, unayeambatana naye anaweza kuwa sababu ya kupata shida unazopata leo. Kila kitu ambacho kinaingia kwenye maisha ya mwanadamu na kushambulia maisha ya mwanadamu kina mlango ambao ulitumika kukiingiza hicho kitu. Chunga sana hilo. Wanafunzi wa vita si yako, vita na. Yamkini naongea na mtu ambaye hajaokoka. Hujampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unasubiri nini mpendwa? Nini unangoja wewe? Hebu chukua hatua, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha, ili uwe mshirika wa mambo haya ambayo unajua. Yesu awe jirani yako, awe karibu na wewe. Tena sio karibu, awe ndani yako. Umejaza marafiki, umejaza ndugu, umejaza watu wa kazini kwako. Matokeo ni haya ambayo tunajifunza hapa leo. Adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake. Sasa sisemi kwamba baba yako na mama yako na kaka zako ndio maadui. No. Ninazungumza kwamba mtu aliye karibu na wewe sio lazima awe shangazi. Anaweza akawa chanzo cha shida unazopata wewe leo. Nisikiliza. Kuna watu ambao mtu anajiunganisha karibu na wewe, lakini kuna agenda ya kitu anachokitafuta, kisha kipata ule uharibifu unatokea, yeye hayupo kishaga. Kwa makini sana. Na Mungu akusaidie. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Inawezekana wewe hujaokoka. Nichukue nafasi kukaribisha kwamba mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu akutie nguvu uchukue hatua jioni ya leo. Kabla sijaondoka hewani, kabla sijafunga hiki kipindi, bado na nafasi ya kukuruhusu wewe uje hapa. Karibu katika dawati la maombi.
Kama uko tayari, fuatana nami tuombe pamoja. Najua umesikia habari hizi nyingi muda mrefu sana. Umekuwa ukipiga chenga tu na maadui bado wanaendelea kushambulia tu. Vitu vyako vinaendelea kwenda tu. Mali zako zinaendelea kwenda. Vitu vyako vinaendelea kwenda na nguvu zinaendelea kwenda. Lakini sikia nikwambie, aliye karibu na wewe ni nyoka. Sasa unamkimbiaje nyoka bila Yesu? Lazima umpokee Yesu kwanza awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huwezi kumkimbia mfalme bila wewe kuwa na mfalme unayemkimbilia. Atakuua tu. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, omba pamoja na mimi sala hii. Na Mungu akusaidie kusimama baada ya maombi haya na akutie nguvu, kwa sababu nguvu zinatoka kwako. Adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake. Chukua hatua, inawezekana hata huko ndani kunasema subiri kesho, subiri wakati mwingine, subiri. Huyo naye ni jirani yako, yuko karibu na nafsi yako sana. Ambie kumekucha. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Adui ya mtu ni yule ambaye yuko karibu. Unaweza kumchukua mtoto wa kaka yako au mtoto yeye wa kaka yako akaja nyumbani. Umemhurumia kwa sababu wao hawana uwezo wa kufanya kazi, hawana uwezo wa kufanya biashara, hawana kazi. Ukasema nipeni huyo mtoto, akaja kweli akawa hapa, anaendelea na shule, anaendelea na kufanya vitu vingine. Lakini nataka nikwambie, ukiondoka kuna jambo anaanza kufanya na yeye. Ghafla unashangaa mambo hayaendi kama ambavyo ulikuwa unapaswa yaende. Sasa unajua unaanza kufikiri nitafanyaje, hata ada au kitu ambacho kitakuwa nimsaidie mtoto hakipo. Sikia nikwambie, unaweza kufikiri imetokea bahati mbaya, kumbe huyu mtu aliyekuja kaja na kitu chake ambacho chenyewe kazi yake ni kuua na kuharibu. Sikiliza, chukua hatua, mpokee Yesu upate macho ya rohoni. Kama uko tayari, omba pamoja na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninasogea kwako e Bwana, naomba unisamehe, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Unirehemu Bwana, unisamehe Jehova. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na mimi napenda kumaliza na kusema kwamba Mungu ashukuriwe ambaye amegusa moyo wako. Sifa zote zimfikie yeye aketie katika kiti chake cha enzi, tukufu kimzunguka na malaika. Mungu akutunze, Mungu akusaidie. Njoo Kiluvya sasa kwa Komba, hebu chukua nafasi. Mimi napenda hili neno niliache masikioni mwako, lipige kelele. Unawezaje kumsikia mhubiri redioni alafu kaamini moja kwa moja akawa mchungaji wako bila kumuona machoni kwake? Naweza nikakuachia tena namba yangu ya simu kabla sijafanya maombi na nyinyi tuagane, lakini nakuambia tunaendelea na wiki ijayo siku ya Jumatatu saa 3 usiku mpaka saa 4 Upendo Radio, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 Wapo Radio. Namba yangu ya simu ni 0714 695424. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa sababu ya mtu huyu ambaye umenipa nafasi kusema naye. Mfunike na damu yako na utukufu na nguvu. Mfunike na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mbariki kwa ajili ya neema kubwa ambayo itazaliwa kupitia neno hili. Mtunze na kumpa amani tele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana. Mungu akutunze. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri wanaokutangazia mambo mazuri yaliyoko huko Kiluvya. Karibu na Mungu akubariki sana. Tukutane Jumatatu, tukutane Jumamosi. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi Kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako.